Bwana asifiwe. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili wakaweze kwa wakati wake. Bwana asifiwe. Praise God. Na tuombe. Asanti Mungu kwa wema wako, asanti kwa kuwa nasi. Wiki imeisha, tumekuja kutamatisha hii wiki Jehovah Father. Tumekuja Jehovah Father with thanksgiving to glorify your name, because you take care for us for throughout the week, Jehovah Father. And now, Lord, we are calling your Holy Spirit that you can be with us, each and every one of us, O King of our glory. Mwote ameingia kwa hii mlango Jehovah Father, asitoke vile tu alipoingia. Tutoke kama Mungu wa Israeli, umetupa neno lako, umetupa ujasiri wa kuendelea na life yetu Mungu wa Israeli. Hakuna Mungu kama wewe, ndiye kimbilio letu Bwana. Sisi hatuwezi bila wewe Jehovah Father. We commit this service as we start it, oh Jehovah Father, be with us, O King of our glory. Tuongoze kila kitu yoyote tutakapofanya kwa hii madhabahu yako Mungu wa Israeli, buya inakubalika kwako. Na ni katika jina la Yesu tuomba hata tuamini. Amen. Praise God. Bwana asifiwe. Nachukua fursa hii ku welcome each and every one of you kwa service ya leo. Karibuni sana. Bwana asifiwe. Wacha tugojee kutokana na kwa Mungu. Bwana asifiwe. Hatutatoka vile tumeingia, tutatoka kama tumebarikiwa. Bwana asifiwe. Roho zetu ziko na kiu, tuko na njaa ya the word of God. Naye Mungu ako hapa ili to feel. Bwana asifiwe. So karibuni sana for the service of today. Nao wakati huu nitaelo kama wanarika wetu wote waje hapa mbele wa present wimbo wao. Wanarika, karibuni. All
Eh? Hamjaniona? Okay. Mimi naitwa Beth Wanjiru. I'm a member of this church. I know mnanijua kuniona but maybe hamnijui njia ingine. I'm a mother to one of you. There at the end, he's my son. And the other one sijui ameenda wapi. But all I know, I thank God this morning for choosing to come to worship to the church because ni wengi walidecide hawatakuja church. Ni wengi walidecide watakaa kwa nyumba, maybe wa watch kwa TV, maybe wa chat chat, maybe walale, but you made the right decision. Praise the name of the Lord. Tuamini na tuombe. Mungu wetu na Baba wetu, tunakushukuru asubuhi ya leo kwa maana umetupea watoto kama baraka katika boma zetu, na wakati huu wamefika katika hii age ya youth, Mfalme mwema, bado wako na kiu ya kukujua na kulijua neno lako. Thank you, Lord, because they have made the right decision to come to your house, oh dear Father. Ni wengi ambao walidecide hawatakuja, Mfalme mwema. Wengine walienda kutembelea marafiki zao, wengine wakajipea shughuli mbalimbali, but this you have chosen have made the right decision to come to hear the word, oh dear Father. May you bless them, oh dear Father. May you be with them in their daily activities, oh dear Father. Those who are in school, dear King of Glory, may you open their minds, oh dear Father, that whatever they are going to be taught is stick kwa akili yao, Mfalme mwema. Wenye wanatafuta kazi, Mfalme mwema, ukawashughulikia, Mfalme mwema, kwa kuwa wewe ni Mungu pamoja nasi. Na ni katika jina la Kristo Yesu tumeomba na tuamini.
Na atawaongoza. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Wakati huu ni wakati wa Women's Guild. Women's Guild, karibuni sana.
Tuijue imo chuoni na mwenyewe hapa sema juu na furaha tutaiona mioyo ikitakata sana kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Wanana waje atwambia furahini mukisikia Njiani leo upo, sikiza sana asemapo, huruma zake zikuitapo, ewe kijana njoo.
Wenu katika mienendo yenu yote. Chungeni maisha, msiwe kama watu wasiomjua Mungu. Chungeni maisha, msiwe kama watu wasiomjua Mungu. Msishirikiane nayo matendo ya giza, kwa kuwa ninyi ni wana wa nuru. Mahali penu ni muhimu ulimwenguni, mnamtumikia Mungu. Chungeni maisha, msiwe kama watu wasiomjua Mungu. Chungeni maisha, msiwe kama watu wasiomjua Mungu. Mjue kwamba yule aliyewaita ni Mungu mtakatifu. Kwa hivyo nanyi muishi kwa utakatifu ule mlioitiwa. Chungeni maisha, msiwe kama watu wasiomjua Mungu. Chungeni maisha, msiwe kama watu wasiomjua Mungu. Chungeni maisha, msiwe kama watu wasiomjua Mungu.
Bwana likanijia kusema, mwanadamu, ni mithali gani hii mliyo nayo katika nchi ya Israeli, mkisema, siku hizo zinakawia na maono yote hayatimizwi? Basi uwaambie Bwana Mungu asema hivi, nitaikomesha mithali hii, wasiitumie tena kama mithali katika Israeli. Lakini waambie, siku hizo ni karibu na utimilizo wa maono yote, kwa maana hayatakuwapo tena maono yoyote ya ubatili wala ubashiri wa kujipendekeza katika nyumba ya Israeli. Maana mimi ni Bwana, mimi nitanena, na neno lile nitakalolinena litatimizwa, wala halitakawilishwa tena. Maana katika siku zenu, ewe nyumba iliyoasi, nitalinena neno hilo na kulitimiza, asema Bwana Mungu. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, tazama, tazama, hao wa nyumba ya Israeli husema, maono hayo ayaonayo ni ya siku nyingi zinazo, naye unatabiri habari ya nyakati zilizo mbali sana. Basi uwaambie, Bwana Mungu asema hivi, maneno yangu hayatakawilishwa tena hata moja, bali neno nitakalolinena litatimizwa, asema Bwana Mungu. Na neno linaendelea.
Itatoka katika kitabu cha Marko 16 kutoka 1 mpaka 8. Hata Sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalene na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpata. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini jua lilipoanza kuchomoza. Number 3, wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayetufingirishia lile jiwe mlangoni makaburi? Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kufingirishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe. Wakastaajabu. Naye akawaambia, msistaajabu, anamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa. Amefufuka, hayupo hapa. Patazameni mahali walipomweka. Number 7, lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya, huko mtamuona kama alivyowaambia. Wakatoka nje wakakimbia kutoka kaburini, kwa maana wameingia tetemeko na ushangao, wala hawakumwambia mtu neno, maana waliogopa. Bwana awabariki. Naitwa Gideon.
Na Mungu ameniokoa, ameweza kunipea nafasi ya kunena neno lake pamoja na watoto wake. Wengi wenu hawanijui, maybe wananijua tu kuniona. Mi naitwa Beth Wanjiru. I'm a member of this church. I'm a Sunday school teacher here. Napenda watoto wenu sana. Bwana asifiwe sana. Bila kupoteza wakati, tumesomewa neno kutoka kitabu cha Ezekiel chapter 12 from verse 21 to 28. And the other one tumepata from the book of Mark chapter 16 verse 1 to 8. Bwana asifiwe. I want to say thank you to the Lord because kuna wakati niliambiwa nihubiri kama sijakuja huku. I was in Pipeline, the PCEA Pipeline Church. Na wacheni niwaambie nilitetemeka. Bwana asifiwe. But I thank God this morning because I have all the courage. Bwana asifiwe sana. Nataka za tuwekea ile theme yetu yenye tulikuwa nayo asubuhi. Okay, the story is all about God talking to his people. Mungu alikuwa ananena na watu wake wana wa Israeli. Na kuna wakati ulifika watu walikuwa hawataki kusikiza Mungu. Bwana asifiwe. Na Mungu alikuwa anaambia Israeli, alikuwa anaambia Ezekiel, tazama hawa watu wangu wako na masikio lakini hawataki kusikia.
Wako na macho ya kuona lakini hawaoni. Bwana asifiwe. Na Mungu akafika mahali akasikia amekasirika sana. Akaambia Ezekiel, nataka ufanye hili jambo moja. Ukisoma kutoka from first verse ya Ezekiel 12, that uende kwako kwa nyumba, utoboe shimo ama mwanya katika nyumba yako, na usitumie nyundo, usitumie panga, usitumie kifaa chochote. Nataka utumie mkono wako. Bwana asifiwe sana. Just imagine ukitoboa shimo kwa nyumba na ni ya mawe na unatumia mkono wako, si utasikia uchungu sana? But God aliambia Ezekiel, do exactly what I have told you. Na juu Ezekiel alikuwa na uhusiano mwema na Mungu, he had good connection with God. He just obeyed. Bwana asifiwe. Akaenda akatoboa mwanya ama shimo kwa nyumba yake na vidole zake na mlango. Kwa nini God hakutaka atumie dirisha? Lazima angetoboa mwanya. Enda ukusanye vilago zako, na ikifika majira ya jioni, pitia ule mwanya na uondoke hii kijiji. Bwana asifiwe sana. And God alikuwa anaongea na Ezekiel, akamuuliza, mbona watu wangu wako na masikio hawataki kusikia? Mbona watu wangu wako na macho hawataki kuona? And Ezekiel akaambia God, the people of Israel wako na hii methali, sijui mithali, a proverb. And they are saying that the proverb they are seeing is prolonged, ama inateki muda sana, masiku mingi bila kutimizwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. And this proverb or the visions cioneki iria menacio hazitimizi kwa haraka ama kulingana na vile wao wangependa. And this is here where we are now. And the Lord told Ezekiel, go tell my people that this proverb, this mithali, na asubuhi tulisema mithali ama this proverb ni kitu yenye inakupea challenge kila siku. Unaweza kuwa na mtu mgonjwa from January to December, huyu mtu haponi. Maybe you are living kwa poverty. Kila siku, mkate wa kila siku, kulipia watoto shule ni struggle kubwa sana. That is what we are calling a proverb. Hiyo kitu yenye inakupea challenge, hiyo kitu yenye inakufanya usiwe unapata usingizi usiku, hiyo ndio tunaita a proverb. And this proverb inaletaga kitu tunaita stigma. Maybe unaweza pata mtu amesoma mpaka university. Bwana asifiwe sana. Na huyu mtu kila siku ni kubebana makaratasi, anaenda kutafuta kibarua, hapati. Hadi mzazi wake anamuuliza, nilitumia pesa yangu mingi sana kukusomesha, mbona hupati kazi? Huyo mtu anasikia low, inaitwa esteem yake iko chini because hana kazi, because of proverb. Bwana asifiwe sana. And God told Ezekiel, go and tell my people. This is here, nataka msikize hapa. Go and tell my people. This proverb they are talking about. Are you together? Bwana asifiwe. This proverb you are talking about, I'm going to bring it to an end. Bwana asifiwe sana. And it shall never be remembered in the land of Israel anymore. Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Yeah, ati hiyo challenge yenye inakufanya ukose kulala kila siku. Wakati mwingine tunaleta watoto wetu katika kanisa wakiwa wadogo, lakini wakati wamekuwa wako na AD, huyo mtoto hakuna kitu utamwambia. Haendi kanisa, Haendi kazi, haendi shule. Saa zingine anaweza kuibia kitu anaenda kuuza. That is a proverb. Bwana asifiwe sana. And the Lord is telling you this morning or this afternoon, I'm going to bring that proverb to an end. Bwana asifiwe sana. And the beautiful thing with this proverb, when I bring it down, it shall never be remembered. Bwana apewe sifa. Haitakumbukwa tena. Mungu akikutembelea, saa zingine unapewa hadi nicknames by people because of poverty or the situation you are living in. Unaweza kuwa tu miaka nenda miaka rudi, unavaa tu kaguo kamoja, hadi people wanasema ule mama kaguo kamoja tu. They give you nicknames because of the situation you are living in. But tell them that the Lord is giving me a beautiful thing. He is bringing this proverb, your nicknames, to an end. At the good thing, those people who call you those names, tondũ nĩ makũnyaraire, it shall never be remembered in the land of Israel. Praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa. Now, when God visits you, Mungu akikutembelea tu, akutimizie jambo ambalo umekuwa ukiliombea miaka 5, miaka 10, even your enemies will come, not to celebrate with you, but kuona na macho wahakikishe. Bwana apewe sifa. Hawakuja ati kushangilia, no, marenda gũka mone na maitho kana nĩ ma Ngai ũguo tũraigua ekĩte nĩ ekĩte. Bwana apewe sifa. And the good thing is, ati Mungu akishakutembelea, everything will look beautiful. Bwana apewe sifa. Haitakuwa the same. Just tafakari maisha yako. Ni jambo gani hilo ambalo linakupea pressure? Ni jambo gani hilo ambalo halikupei usingizi? That proverb is the one we are talking about. One visit of the Lord, it will turn everything beautiful. Bwana apewe sifa. Si bure tu. Hata wakati unapitia hizi challenge, usiwe na wasiwasi, my sister, my brother, because the Lord will visit you one day. Si mnajua ile wimbo inasemanga, nĩnjũĩ baba no ũgoka mũthenya ũmwe, no ũgoka ũhane ta wokĩte miaka 10 mbere. Do you know that song? It is the song that you'll be singing. That after all these challenges, Mungu akishakutembelea, utaimba, I know God, you will come one day. And when you visit me, it will look like you came 10 years back. Praise the name of the Lord. Haitakuwa the same. Utapita hata wengine walikuwa mbele yako. Because Mungu akisema, aliambia Ezekiel, go tell them therefore that these visions and the days are prolonged and the vision fails. Tell them. So tuweke verse 23 ya Ezekiel 12. Tell them that it shall never be remembered. Yeah, Ezekiel 12 verse 23. Tell them therefore, this is what the Lord is telling us. Thus says the Lord. Bwana apewe sifa. Sio mimi nawaambia, ni God mwenyewe ananena na wewe asubuhi ya leo. Anakuambia, I will put an end to this proverb. Simsome hivyo. I will and it shall never be remembered in your life anymore. Bwana apewe sifa.
It is a very, very sweet message that God has brought us this morning. Maybe utakaa sana bila kusikiza hili neno tena. Because maybe mhubiri mwenye atakuja hiyo saa ingine na ingine hatapeana hili neno. But take this word in your heart. All those things, yeah? Unazijua moyoni mwako. Maybe it is your family, maybe it is your in-laws, maybe it is your neighborhood, maybe ni watu ambao mnafanya kazi na wao, wanakusengenya, wanakuwekelea maneno day in and out. Waambie Mungu anasema atakomesha hili methali la kunisengenya kila siku. Na after kulikomesha hamtawahi likumbuka tena. Bwana apewe sifa. Praise the name of the Lord. Tukiendelea, kuna hii story kulinganisha na hii story. Mark 5 verse 25. Story ya ule mama alikuwa anatokwa na damu kila siku. And this woman had spent all she had akitafuta matibabu. Day in, day out, bleeding, 12 years. It is not a simple thing. But I thank God because, listen, this woman had heard about Jesus. Bwana apewe sifa. Huyu mama alikuwa amesikia story kuhusu Yesu. Na alikuwa anasema moyoni mwake, siku moja yenye nitasikia tu Yesu anapita mahali karibu, lazima nitaenda mahali pale. And one thing that I love this woman is, wakati alisikia Yesu anatembea karibu na kwao, Bwana asifiwe, alichukua hatua akaenda. And one thing ilikuwa very easy kwa huyu mama ni kwamba juu watu walikuwa wanamchukia, walikuwa wanajua ananuka damu kila siku. Wakati alikuwa anapita mahali karibu na, ulikuwa tu unamwondekea. Bwana apewe sifa. And huyu mama alipita kwa njia rahisi sana. Na wakati alipofika pale kwa Yesu, hakungoja kuitwa, alienda tu akauza lile vazi. And do you know what happened? The bleeding stopped. Bwana apewe sifa. That proverb of bleeding stopped completely. Bwana apewe sifa. Naweza enda pale tena? Asante. Asubuhi nilikuwa hapa. Wacha niwakaribia watu wangu juu nawapenda. Nataka msikize hili neno. Na tafadhali uliweke ndani ya moyo wako. Kwa ajili ya mtu wenu aliye mgonjwa, kwa ajili ya mtu wenu ambaye anawasumbua. Hiyo proverb tunaiondoa leo katika jina la Yesu Kristo. Ambia shetani, I'm giving you an expired date today. Hallelujah. Mi utanisumbua tena shetani. It is over between me and you. Praise the name of the Lord. See these women in the book of Mark chapter 16 verse 1 to 8. Vile walisulubisha Yesu msalabani. Bwana apewe sifa. Tunajua hiyo story yote ya kusulubiwa kwa Yesu. Na wakati walipomaliza kumsulubisha, it was on Friday. Si hiyo ndio tunasemaga kwa Biblia. Walifanya hizo vitu zote on Friday. Na watu wa asubuhi niliwaambia, chochote kinachotendeka maishani mwako ambacho ni cha uchungu sana, sometimes we keep date. True or false? Guy, nini ndika na mami akuire mweri 18. You keep that date. Why? Because it was painful. Why? Ona atumia nĩ tũmenyaga rĩrĩa twaciarire ciana. Ndamũgĩire thaa 2 cia ũtukũ mweri 9 wa 10. True or false? We keep the date. Bwana apewe sifa because ya ile kitu ulipitia. Lakini sana vitu zingine tamu tamu hatunaga date yake. Ni ukweli? Yes. So huyu mama after walimsulubisha Yesu msalabani akazikwa pale. I worship the Lord because there were these three women. Kulikuwa na hawa mama watatu walikuwa wanafuata Yesu kila siku. Tuko na Martha, tuko na Mary Magdalene, Mary the mother of James, And Salome. Now, on that Friday, it was a dark Friday to them. Bwana apewe sifa. Hiyo siku ilikuwa siku ya giza kwao, kwa sababu mama anakuwaga na uchungu sana juu ya mtoto. Wacha nikwambie, hata kama mtoto ni mwizi, akichomwa, wengine wanasema choma, but the woman ana feel the pain. Bwana apewe sifa. And these three women that Friday walifollow mahali Yesu alienda kulazwa na wakaona. And those people who are doing all this, they were celebrating, asking one another, this Jesus alikuwa anajifanya yeye ni mtoto wa Mungu. This Jesus alikuwa anafanya tu, anajua kufufua watu. Mbona asijitoe kwa msalaba? Walikuwa tu wanamnenea maneno mabaya. But I want to thank the Lord because Dark Friday passed. Tukakam Saturday. Everything remained silent. Hakuna kitu ilitendeka. Come to Sunday. Hallelujah. Praise God. The kaburi likashindwa kushika huyo mwili wa Yesu. Bwana apewe sifa. The tomb could not hold the body of Jesus anymore. Bwana apewe sifa. And do you know what happened? These three women, very early in the morning, as the Bible has told us, waliitana Mary, Mary mother of James, Mary Magdalene, Salome, twendeni. Walikuwa wameambiana Saturday jioni, tutaenda mapema, twende tukapake ule mwili wa Yesu mafuta. Bwana apewe sifa. Na wakati walipoamka wakawekelea vitambaa, si tunajua hiyo style, kuwekelea vitambaa hapa asubuhi. Walikuwa naenda wakiulizana, come here my sister, come, just come. Hey, Bwana apewe sifa. Walikuwa wakienda kupaka mwili wa Yesu mafuta, na wakati walipokuwa wakitembea hivi, they were asking one another, now who will roll away the stone for us? Bwana apewe sifa. Wanaulizana tena, who will roll away the stone for us? Praise the Lord. Tumpigie makofi. The big stone ambayo iliwekwa pale, the Lord is telling us, ati wakati walipofika pale walipata nini? Walipata jiwe lishaondolewa. Bwana apewe sifa. That stone, that very big stone, that challenge, that proverb that is giving you pleasure day and night, the Lord is telling you it has already been rolled away. Simshangilie Bwana kwa makofi. Yeah, this stone has already been rolled away. It is upon you now to open your eyes to see. Wengine wanateseka tu bure. Mungu ashaondoa matatizo yako pale, ni vile tu huoni. Bwana apewe sifa. Kwa nini Mungu anatuambia hivyo? Sisi Mungu hata kama alituumba, si lazima tu tuishi kwa mashida tukilia kila siku. We are children of God. Na anatuambia hatuwezi omba mkate atupee jiwe. Kwa nini unateseka dada yangu? Kwa nini unateseka ndugu yangu? Mbona unaruhusu setani akusumbue hivyo? And yet the stone, kwa sauti, the stone. Yeah, Mungu ashaondoa lile jiwe. Na wewe tuko tu pale kwa matope unajipaka tu matope. Why? Just tell Lord, help me. I don't want to continue with this life again. Tell the devil, I'm issuing you today with an expiry date. I have no business with you. From today onwards. Bwana apewe sifa. Ngai aheo goci. Niĩ rĩrĩa ndathoma kiugo gĩkĩ njiguaga gĩkĩndathima mũno. Praise the name of the Lord. Hutaishi tena kwa hii mashida. Ingine tunajiwekelea tu. Ingine tu tunaona tu tushaondolewa jiwe, but tunataka tu kuishi kwa hiyo maisha ya shida. Why?
Just accept the stone has been rolled away. Praise the name of the Lord and let those who give you these challenges, let them come and witness the marvelous work of the Lord. Hallelujah. Na ukifanya hivi, kuna wimbo utaenda kuimba. Bwana apewe sifa. Wacha niangalie wimbo juu nimeisahau. Yes. Utaimba wimbo useme ati na githĩ to mũthenya ũmwe ũkĩaga tu. It's only a matter of one day. Itafika. Na githĩ to mũthenya ũmwe ũkĩaga tu. Ngombo nayo ĩgagĩtuĩka nĩyo mwene indo gũkagegearwo. Ngai arĩkia gũthamaka agarũranagia maũndũ. Nĩwe watuire Ruthu mwene mũgũnda na mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu woine tũnua-inĩ twao. Elohimu arĩgũkĩithĩria mũthenya only one day. Hallelujah. Rĩrathire na kũrĩa ũrĩ wone we. And which day is that? Can you answer me? And which day is that? It is today. Muthenya ũmwe Ngai arĩgũkĩithĩria kĩũndũ. Na rĩu tũtikuga mũthenya ũmwe, tũraiga this day. Tũrainũka twĩna ũira. Hatutoki ile mlango vile tuliingia. No. The business with the devil between us is over. Praise the name of the Lord. Ukienda usikubali tena. There are some people, maybe you don't have good relationship. Maybe you are with your own mother, with your own father, with your own sister, your own brother. That relationship, that enmity has to end today. Ukitoka pale gate, take your phone, call your brother, call your mother. Because shida yetu inakuwaga moja. You have heard the word of the Lord. You don't want to do as it said. Umesikia tu neno, lakini hutaki kufanya vile imesema. Utasaidika aje? Utasaidika aje? Toka pale, hata usipite ile gate. Chukua simu. Ambia mamangu, kuna mahali mam tulikosananga. Maybe hata ulidelete namba ya mamako, ya brother yako, ya kazini yako. Pita pale. Pigia brother yako, mwambie nisaidie na namba ya mama. Atakuuliza haya, kama labile kwaranĩria. Mwambie yes. The devil, the expired date is now. Call him, call her. Bwana apewe sifa. And it shall be well with you. When you connect well, these things hazikuji tu hivyo. You have to do something. Lazima ufanye kitu. Praise the name of the Lord. Nikimalizia, sitaki kuwaweka sana. Nikimalizia, niko na story. Na hii story nilipea watu wa asubuhi wa first service. Na tulikuwa tunaongeleshana. So, mimi msininyamazie. Okay, story, story. Kwa sauti, story, story. Yeah. Kulikuwa na wanaume wawili. Wanaume wangapi? And these two men, mmoja alikuwa pastor. Mmoja alikuwa nini? And the other one alikuwa matatu driver. Alikuwa nini? Robert, unasikia wahubiri wamejaa hapa? Hao wote si wanahubiri? Yeah, hao wote ni wahubiri. So, the work of a pastor alikuwa tu anapenda kuhubiri. Every Sunday in the church. From Monday to Saturday ako kwa street, kwa hospitali, kwa gereza, anapeleka tu injili. Kila siku analala mkesha. Bwana apewe sifa. And the other man called driver alikuwa dereva wa matatu. Na wakati watu wameingia lile gari, either ni 14 seater, either ni 33, either ni 61. Huyu dereva alikuwa akishika tu hiyo gari, 200 kilometer per hour. Sio 80. Wewe unataka kuniambia nini ita happen? Yeah? 200 kilometer per hour, not 80. And those people who are in that vehicle, why walikuwa wanasema, oh my God, why Mungu tusaidie, Jehova tutafika. Mungu, nimeacha watoto kwa nyumba. Hata mama walikuwa wanasema, oh my God, ni demolito nguete kana. Bwana asifiwe. Hataki kuruhusu mtoto wake. Hata wakiambia dereva, wewe dereva, peleka gari pole pole. Hakuwa anaongea na mtu. Mpaka mahali inaenda. And one day came, huyu dereva akakufa. And the other day, huyu pastor akakufa. Wakapatana mbinguni. Walipopatana mbinguni, Mungu akaambia, karibuni sana wana wangu. Mmefanya kazi mzuri sana huko duniani. We pastor, come here. Sit on this chair. Mungu akaenda akamletea zawadi yake. Hiyo crown. Hiyo crown, hiyo dhobe. Wacha nikwambie, hiyo dhobe ya driver ilikuwa ina shine. Hadi ilikuwa inachoma macho. Yagemetio. Yeah? Ilikuwa inameta meta vizuri. Akaambiwa, chukua. Hii ni kazi yako yenye ulikuwa unafanya huko duniani. Bwana apewe sifa. And on the other hand, huyu pastor alikuwa anasema, oh my God, kama huyu alikuwa anaendesha gari, kama anataka kuua watu na amepewa kitu ina shine hivi, je, na mimi sitakuwa wow, itakuwa smart sana. But wow, huyu dereva, huyu pastor akaambiwa, na wewe kuja hapa, hii ndio crown yako. Oh, haina maua, haina kitu ya kushine, haina urembo wowote, imekaa tu hivi. Bwana apewe sifa. And wakati alipoangalia dereva akajiuliza, huyu mtu si alikuwa anataka kuua watu? Surely, mimi hata nikiwa kwa stage sikuwa nangoja hiyo gari yake. Alikuwa akikuja tu mimi naiondokea. How comes anapea mtu kama huyu kitu ina shine na mimi nimeishi tu kupreach the word na yangu haina kitu? Akasema moyoni mwake, hata kama hapa ni mbinguni kuna corruption. Yes. Kama ni wewe si ungesema hivyo? Mtu ni mtu. Akasema, mnasemanga Mungu ni wa ukweli. Hii ni corruption. How? Ama amebadilishana kama hajui. And that man decided to ask God question. Mungu, mimi nimeishi tu huko dunia. Nilikuwa tu nahubiri daily kwa street, kwa children home, kwa prison, every day ni kesha. Unanipea kitu inakaaje? Na huyu alikuwa anataka kuua watu, alafu unampea kitu inametameta. And God told him, yes, iko hivyo. Unataka kujua ni kwa nini? Wakati wewe ulikuwa unahubiri pale, a challenge to our preachers. Yeah? Yeah? Tuko area. And God told that man, that preacher, wakati ulikuwa pale duniani, ulikuwa tunahubiri kwa kiburi yako. Hakuna mtu hata mmoja alitubu dhambi. Hakuna hata mtu mmoja aliokoka. Hakuna hata mtu mmoja aliacha njia zake mbaya. But I want to tell you, this driver, wakati alikuwa anashika gari hivi, everyone was connecting to the Lord. Yeah, they were crying, oh my God, huyu mtu asitumalize. Oh, Mungu kuwa tu dereva. Oh, amen. Are we connecting? Yes. Hakuwa anahubiri udereva, but he was making these people to connect well with me. Praise the name of the Lord. Wenye tunahubiri, tunasikiza. Wakati unahubiri, kama sasa naona kila mtu ananiangalia, hakuna mtu ako kwa phone. Yes. Wakati mwingine tukihubiriwa na bataka mtu tu ana chat na ni kanisa. Mwingine anaandikiana tu message, tupatane wapi after church. Hata anaboeka. But I can see everyone looking at me. That means you are connecting well.
Asifiwe. Our theme is, if you want the Lord to visit you, just connect well with the Lord. And the Lord will make everything beautiful. Praise the name of the Lord. Angĩ mararigwo Ngai ũyũ no bethi. Nakuaga hivyo. Ukitaka kujua uliza watu wa Elohim. Amen. Nakuaga hivyo. Hiyo ni siri nimewaibia. Bwana apewe sifa. Just connect well with and everything will look beautiful. The Lord will change your life. It is a matter of time. Ati no mũthenya ũmwe tu. Na hiyo siku si kesho. It is today. Ngũrakia. Ngombo ĩtuĩke mwathani. Ithe ndaheire Ruth mũgũnda. Within a single second, everything took ika change. Because Ruth was connecting well. Ali decide, siwezi acha mother-in-law, hata kama bwanangu amekufa, hata kama sina watoto, I have to follow this woman. Kumbe hakuwa anajua kuna kitu Mungu amemwekea mbele yake. Hakuwa anajua even after the death of her husband, the stone has already been rolled away. Bwana apewe sifa. Just take a step of faith. Take this word in your heart. Make sure from this day you change your ways if you want the Lord to roll away the stone for you. Yes, you have to play your part. The Lord has to play his part. It is a two-way. Yeah? Mnapelekana hapa kwa hapa. Si mmoja akienda Thika Road, anaenda Thika na mnakuja Nairobi. Si mtapitana. Lazima mtembee pamoja. Kama ni Nairobi, ni Nairobi. Mnaenda pamoja. Si mmoja anaenda hivi na mwingine anaenda hivi. Mkipelekana hapa kwa hapa, yeah? The proverb will be removed. And the good thing, those who have given you the names cia gũkũnyarara, those names, the Lord is saying, I shall bring them, I shall lay this proverb down. And once I lay it down, it shall never be remembered in my own house. Tell your heart, in my own, yeah. Because if the Lord says yes, nobody can say, akisema ni leo, hata wakuja wakiwa wangapi, hawawezi kushindana na Mungu. Hawawezi. Unaweza pitia some challenges and you may think, ay, and the Lord is taking too long. No, it is a matter of time. It is only a minute. And when the Lord visits you, do you know what? Not even a second atakuwa late. Hatachelewa hata dakika moja. Bwana apewe sifa. Na utaishi kusifu huyu Mungu. Bwana apewe sifa. Nikimalizia, nataka tu ujiulize moyoni mwako. Hii proverb, this big stone in front of me ni gani? Nimekuwa nikitoa sadaka ndio Mungu aweze kuniondolea. Umeenda mahali kwingine ukaombewa na ukalitishwa sitagwo ndũ kigongona sijui ugetio kĩndũ nigetha wehererio that proverb, but haijawahi toka. This good afternoon, I want you to ask yourself, ni jambo gani lililo gumu kwa Mungu? Hiyo miaka yote nimeteseka. Mwimbaji alisema chochote kilichokuwa na nzige narudisha leo. Sio kuimba tu wimbo juu inaibwa. Weka hiyo wimbo ndani yako. Ambia Mungu, chochote kilichokuliwa na nzige narudisha, narudisha, narudisha leo, si kesho. Bwana apewe sifa. Shall we all stand up? Jiulize moyoni mwako. The Lord alikupea nafasi ya kufika mahala hapa. Usirudi na hiyo mzigo umebebana. And I told you, maybe that Vile umesikia hili neno, Sunday mwenye atakuja kuhubiri atakuja na hili neno. Maybe you'll come with a different story. Bwana apewe sifa. Kubali leo. Tumesema hakuna kutoka lile mlango. Kama umebebana, si kila siku tunakujaga tukiomba Mungu atusaidie. And the Lord is telling you that this is the day I have made for you. Bwana apewe sifa. Tukiimba sifa moja, tupewe worship moja, jiulize tu, hiyo mzigo, hiyo jiwe, that big stone iko mbele yako. Ambia Mungu akuondolee siku ya leo.
Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwamini.
Waweza Mwokozi,
Bwana unaweza, waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwamini. Kweli unaweza, waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwamini.
Hilo jiwe ambalo umebebana, just take a step of faith.
Bwana unaponya, waponya, waponya, waponya Mwokozi,
Ambia Mungu akuondolee. Ambia Mungu siku ni leo.
waponya magonjwa yote, wewe mwamini.
Ambia Mungu, this is the day that you have made for me.
Bwana unaponya, waponya, waponya, waponya Mwokozi, unaponya magonjwa yote, wewe mwamini.
Sio kesho. Ya kesho haijulikani. Maybe you are there, just lift your hand up. Kama uko na jambo, ungependa tuombe pamoja. Hiyo big stone imekulemea. Weka to just raise your hand up. We pray together. Oh yes, thank you Lord. Just raise your hand. We pray together. Mungu aweze kukuondolea hili jiwe. Amen. Ambalo umebebana siku mingi, ambalo limekuwa likikupea machozi, haujui kufurahi ni nini juu ya hili jiwe. Bwana apewe sifa. Yeah, just take a step of faith. Just raise your hand and tell God, you have told me this is the day. I want, Lord, uniondolee hii mizigo nimebebana. Asanti kwa hiyo mikono imeinuliwa juu. Mungu wetu na Baba wetu, tunakushukuru adhuhuri ya leo. Asanti maana umenena na watu wako jinsi ulikuwa umelipanga. Wengine wamebebana mizigo katika hili nyumba, wametembea hapa na pale wakitafuta usaidizi, but hawajaipata. But you have declared this afternoon that this is the day utawatoa hiyo mizigo. This is the day utawapaguza machozi. Mungu wangu, hakuna siku hata mmoja neno lako linakurudia bure. Asanti kwa hao wameinua mikono yao juu Baba. Unajua mahitaji yao na machozi yao. Unajua the proverb they have. Unajua the big stone in front of them. We pray uwaondolee leo. Wakitoka lile lango, waende wakisema kwa hakika wamekuona. Wamekulilia siku nyingi. Leo sio siku ya kwanza. Wamekulilia machozi. Watu wanashindwa kwani Mungu wetu ni mgani? But you have declared this afternoon that the devil, the work between us and devil is over. The devil, tunakupea expiry date leo. We have no business with you because the Lord died for us. Tunakuaminia hii mikono imeinuliwa juu. Watembele na watendee mema. Hata wakati umewatendea mema, Mungu wacha wakatoe ushuhuda ya kwamba wamekuona, ya kwamba You have rolled away the stone in front of them. Tunakusifu na tunakupenda Mungu wetu. Katika jina la Kristo Yesu tumeomba na tuamini. May God bless you all.